Kisa ambacho kina mafunzo mengi ndani yake na vile vile pia kinahuzunisha. Kijana mmoja alifiwa na dada yake, akaandaa mazishi, akaenda akamzika dada yake. Alipomaliza hapo, amerudi nyumbani, amekaa ametulia, akumbuka yule kijana kwamba amepotelewa na kifuko ndani yake kina dhahabu. Basi ikawa anafikiria yule kijana kile kifuko itakuwa kipo sehemu gani. Akagundua kile kifuko kilidondoka kipindi ambacho yeye alikuwa anamzika dada yake, yani kile kifuko kipo ndani ya kaburi. Basi yule kijana akarudi kwa ajili ya kufukua ile kaburi ili kutoa kile kifuko. Kipindi ambacho ilikuwa anafukua ile kaburi, akaona moto unawaka katika kaburi la dada yake. Basi yule kijana akashangazwa na ile hali, akarudi mbio kuelekea kwa mama yake, hali ya kuwa analia, kwenda kumuuliza mama yake, dada yangu alikuwa na amali gani anaifanya mpaka nimelikuta kaburi lake lipo katika hali kama hii? Basi mama yake akamjibu akamwambia, mwanangu, dada yako ilikuwa anaichelewesha swala. Hivyo wangapi kati yetu sisi tunazichelewesha swala? Wangapi kati yetu sisi tunadharau swala? Na wangapi kati yetu sisi hatuswali kabisa? Kama ikiwa hiyo ni hali ya mtu ambaye anaichelewesha swala, vipi hali ya mtu ambaye haswali kabisa?